Wananchi wa kijiji cha Kidahwe wilaya Kigoma mkoani Kigoma wamesema wanaridhishwa na uboreshwaji wa miundombinu ya maji inayotekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kauli hiyo wameitoa walipokuwa wanazungumza na gazeti la Uhuru, ambapo wameeleza kuwa CCM haina budi kuendelea kushika hatamu.
Kwa jina naitwa Grace Enos, naishi Kidahwe, kijiji cha Kidahwe, mkoa wa Kigoma. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kwa mradi huu wa maji ambao ametusaidia. Kwa kweli tunamshukuru sana. Maji haya yanatusaidia sana. Tumepata shida sana ya maji, tumehangaika. Tulikuwa tukienda huko mitoni kutafuta maji, tunakunywa hata madimbwi ambayo hayastahili kunywa. Watu wanapotuona wanatusikia sana kwa sababu ya maji, usumbufu ulikuwa ni mkubwa. Ila kwa sasa tunamshukuru Mama Samia, ametupa maji, maji ni mengi yanatosha, tunachota bila shida. Kwa kweli tunafurahia. Masaa 24 ukija bombani unapata maji.
Kwa jina naitwa Adela Justus, ni mkazi wa kitongoji cha Rugongoni. Kwa sasa tunafurahia mama ametupa maji, tunatumia maji masaa 24, asubuhi, mchana, jioni, tukija tunapata maji. Tunampongeza mama yetu na endelee, tutampa tena na tena na tena. Tunamshukuru Mama Samia. Kabla ya mradi huu hawajauboresha, tulikuwa tuna shida ya maji, unatembea na ndoo ya maji kichwani saa nzima, na ndoo kichwani, ukifika njiani unatua ndoo unapumzika, lakini kwa sasa tunamshukuru mama.
Kwa upande wake, Injinia Aaron Kaje ambaye ni mhandisi wa maji wilaya ya Kigoma amesema kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji.
Hapa tuko kwenye eneo la chanzo cha maji ambacho tunatumia chanzo cha mto Mkuti. Chanzo hiki kinahudumia jumla ya vijiji vinne kutoka kwenye kata mbili tofauti, kwa maana ya kata ya Matendo na kata ya Kidahwe, ambayo ina jumla ya wakazi wapatao 31,425. Na katika kata hizi mbili tuna jumla ya miradi mitatu. Tuna jumla ya miradi mitatu kwa maana ya na mradi wa maji kijiji cha Kidahwe, na tuna mradi wa maji kijiji cha Pamila, na tuna mradi wa maji kijiji cha Matendo. Mradi wa maji Pamila ni mradi wa ambao una fedha zake ni za mradi ya programu ya Uviko, ambao mradi huu umekamilika kwa 100% na unaendelea kutoa huduma. Lakini pia katika mradi wa maji Kidahwe, mradi huu uko kwenye hatua za mwisho za utekelezaji. Na hapa tulipo kama tunavyoona tunaona kuna sola ziko hapo. Hizo sola zinatumika kwa ajili ya kupeleka maji katika mradi wa maji Pamila. Mradi wa maji Kidahwe unaendelea na utekelezaji kwa maana ya kwamba fundi yuko site anaendelea na kazi, na mradi uko kwa wastani wa 92%. Kazi ambazo zimebaki ni ujenzi wa magati 15 pamoja na ukamilishaji wa ulazaji wa mabomba ya mtawanyo wa maji kwenye kijiji. Mradi wa maji Matendo Kidahwe una jumla ya fedha kwa maana ya gharama za mradi ni shilingi milioni 190, milioni 926 237,770 na senti 30.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Kidahwe kilichopo wilaya ya Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.